Mrembo akataa kuingiliwa kinyume na maumbile, apewa kipigo. Mrembo Angel Leso, mkazi wa Mlandizi mkoani Pwani, amedai kushushiwa kipigo na mpenzi wake Benedict Wiso baada ya kukataa kuingiliwa kinyume na maumbile. Akizungumza na Risasi Jumatano kwa njia ya simu, Angel alidai Benedict ambaye ni mpenzi wake wa zamani anaishi mkoani Morogoro alimtendea ukatili huo Disemba 25 mwaka jana. Na nukuu, siku moja kabla ya sikukuu ya Christmas, Benedict alinipigia simu kuwa anakuja kwangu Mlandizi na nikamkaribisha. Na kweli kwenye mkesha wa sikukuu alikuja. Tukanywa na kufurahi pamoja. Baadaye aliniomba tushiriki tendo, nikaona siwezi kumnyima. Angel anasema anadai kuwa baada ya kumpatia mpenzi wake raundi ya kwanza, jamaa yake aliomba mechi irudiwe. Aidha, Angel alifafanua wakati wa mechi ya marudiano aliona mwenzake akitaka kukiuka masharti ya mchezo kwa kutaka kumuingilia kinyume na maumbile, na nukuu, mimi kusema kweli huo mchezo sijawahi kuufanya, ikabidi nimkatalie kwa kumwambia kuwa sitaweza, ni bora tuache, alisema Angel kwa maumivu makali. Angel akaendelea kwa kusema, baada ya kuonekana kutompa nafasi ya kunifanyia mchezo huo, Benedict alikasirika sana na ndipo alipoanza kunipiga. Mwanamke huyo aliendelea kudai kuwa wakati akipigwa kwa hasira alihisi kifo kinamnyemelea, ndipo alipoamua kutafuta upenyo wa kumtoroka mtuhumiwa. Na nukuu, nilikimbia hadi katika kituo cha polisi Mlandizi na kuandikisha ripoti ya polisi yenye namba MLA mkwaju RB mkwaju 4052 mkwaju 2019 dash shambulio. Baadaye tulirudi nyumbani, lakini tulipofika hatukumkuta Benedict, na nilipowauliza baadhi ya majirani walisema kuwa ametoroka, ambapo mpaka sasa anatafutwa na polisi. Lakini mwandishi wetu akaona si vibaya kumpigia simu Benedict ambaye anatuhumiwa kumshambulia mpenzi wake Angel na kumuuliza kulikoni akasirishwe na kukataliwa kucheza rafu mchezoni. Benedict alijibu, si kweli, huyo mwanamke hajitambui, kazi yake kubwa ni kuuza baa, na ni kweli alikuwa mtu wangu. Nikiwa naye alifanikiwa kunasa ujauzito, lakini kabla hajajifungua alirubuniwa na mwanaume mwingine, akanitoroka akaenda kwa huyo mwanaume wake mpya huko Iringa, akawa anafanya kazi kule. Lakini baadaye nikasikia nako kaachwa na huyo mwanaume, karudi Mlandizi, lakini akiwa hana ujauzito wowote ule. Ndiyo mimi nikaamua kufunga safari kumfuata ili kumuuliza kulikoni mimba yangu haionekani. Ndipo ikatokea hali ya kutokuelewana, tukagombana sana, alimalizia kusema mwanaume huyo anayejulikana kwa jina la Benedict. Lakini kuhusu kusakwa na polisi kwa tuhuma za shambulio, Benedict alisema, mimi sijui kama natafutwa na polisi, wewe ndio kwanza unaniambia. Hata hivyo, katika shambulio hilo, watetezi wa haki za binadamu wamelaani kitendo cha mwanaume huyo kudaiwa kumfanyia ukatili Angel na kuomba vyombo vya dola kuchukua mkondo wake. Mmoja wa watetezi hao wa haki za binadamu, Koshuma Mtengeti, alisema kitendo hicho hakivumiliki, hivyo vyombo vya dola vinatakiwa kuharakisha ukamatwaji wa mtuhumiwa huyo ili afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Na nukuu, kwanza tunampongeza huyo dada kwa kuripoti polisi, kwa sababu kuna wengine huwa wanaficha, lakini mwisho wa siku wanapatwa na madhara makubwa sana. Lakini sisi watetezi wa haki za binadamu tupo tayari kuwapatia msaada wowote ule wa kisheria ili kuhakikisha tu wanapata haki zao. Alimaliza kwa kusema Koshuma, ambaye pia ni mkurugenzi wa Jukwaa la Utu na Mtoto CDF. Habari hii imeandaliwa na Imelda Mtema, naitwa Anna Mbawala. Kwa matukio mengine zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.